Lakini jambo la pili, shetani anatafuta nini katika kuiba, kuharibu na kuchinja? Shetani anaitafuta imani yako. Kila vita ya kiroho unaona shetani anakupiga, lengo lake la pili ni imani yako. Luka sura 22 ule mstari wa 31 na 32. Luka 22 mstari wa 31 na 32.
Biblia inasema,
Biblia inasema, huyu ni Yesu anamwambia Petro, anamwambia Petro, Simoni, Simoni, anamuita mara mbili.
Simoni, Simoni.
Hiyo Simoni Simoni kutilia mkazo. Simoni, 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 yeah? Simoni, Simoni. Yaani kutilia mkazo kuonyesha anataka kukiongea. Bwana we, nisikilize. Msisitizo.
Anasema tazama, shetani amewataka ninyi
Tazama shetani amewataka nyinyi
apate kuwapepeta kama vile ngano.
apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini sasa shetani amewataka, lengo lake ni awapepete, si ndio?
Ndio.
Lakini ni nini kitafanya atupepete? Twende mstari unaendelea.
Anasema lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako.
Sio nimekuombea shetani asije, nimekuombea imani yako isitindike. Maana yake shetani anachokitafuta ni imani. Kwa hiyo ukiwa na imani iliyoko stable, isiyoyumbishwa yumbishwa, isiyo na hofu hofu, shetani hakuwezi. Kwa hiyo shetani anapokuja pia anakuja kwa ajili ya kuiumbisha imani yako. Petro alivyokuwa ameitwa na Yesu, njoo, akaanza kutembea juu ya maji, Mathayo 14 kuanzia mstari wa 23 hadi ule wa 30. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Alivyoanza kutembea juu ya maji, unajua shetani alikifanyaje? Alimuinulia wimbi ambalo litaitikisa imani kwanza. Na imani ilipotikiswa ya Petro, alivyoona hofu akaanza kuzama. Maana shetani anatafuta imani yako kwanza. Na hii imani yako ni imani yako kwa Mungu na imani yako kwa neno la Mungu. Lakini pia wakati mwingine pia imani yako kwa watu wa Mungu. Shetani atataka kujaribu kwenye vyote. Imani yako kwa Mungu, imani yako kwa neno la Mungu. Na nikisema neno la Mungu, naongelea hata maono ambayo Mungu amekupa. Naongelea mawazo ambayo Mungu amekupa, huduma ambayo Mungu amekupa. Lakini pia naongelea imani kwa watu wa Mungu. Shetani hataki watu wamuamini Mungu, hataki watu waliamini neno la Mungu, hataki watu waamini watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vitatu ndio vitu vikubwa ambavyo Mungu amevibebesha mafanikio yake. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Yehoshafati anawatuliza watu, anawaambia muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Alafu anasema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana yake kuna mafanikio katika kuwaamini watu ambao Mungu anawatuma kwako, ambao ndio hao watu wa Mungu. Shetani anajua ukiwaamini umefanikiwa. Na kuamini maana yake nini? Kuamini maana yake ni kuwasikiliza, ukiwapa masikio yako ukakubaliana kile wanachosema kuhusu wewe kutoka kwa Mungu. Kwa sababu nabii tunayemwongelea hapa ni mtu ambaye anakuletea ujumbe wa Mungu, aidha neno la Mungu, sauti ya Mungu, au kuna jambo fulani Mungu amemwambia akuletee, au neno la Mungu. Nabii ni mtu anayesema kwa niaba ya Mungu, ni kama kinywa cha Mungu hapo. Kwa maana yake mtu yote ambaye, kwa sababu shetani hataki mtu ambaye atakueleza vile ambavyo Mungu anakuona. Hataki mtu ambaye atakueleza vile ambavyo Mungu anakutarajia. Hataki mtu ambaye atakueleza haki yako rohoni ni ipi. Wewe una uwezo gani? Hataki mtu hivyo akwambie. Kwa hiyo atakufanya usiamini watu wa Mungu. Kuna mwingine hapa unaponisikiliza sasa hivi umepoteza imani kwa watumishi wa Mungu wote. Mimi nimeona kuna watu ambao haamini mtu yeyote, mtumishi yeyote wa Mungu. Haamini. Anasema sasa hivi mimi nimebakia na Biblia yangu tu. Hicho ni kifungo. Hicho ni kifungo. Kwa sababu bila kuamini watu wa Mungu kuna mafanikio Mungu anasema unakuwa umeyazuia. Kuna mambo hautafanikiwa. Narudia tena. Watu wa Mungu, Mungu anafanya kitu au anafanya vitu kupitia watu. Mungu hata akitaka kukujia atakujia kupitia watu. Oh, kama kwa nini nasema hivyo? Usitegemee kuna wakati Mungu atakujia kwamba ukuta utapasuka. Mungu wakati tajiri yuko kule kuzimu alikuwa anaomba. Tajiri akiwa kule kuzimu alikuwa anaomba, anasema hivi, anamwambia Baba Ibrahim. Ibrahim tuseme anamaanisha kule mbinguni, anaongea na mbingu. Mungu, naombeni mumtume mtu. Tumeni Lazaro au mwingine yote akahubirie ndugu zangu walio kule duniani. Mungu akamwambia hivi, ndugu zako walio kule duniani wana shida moja. Wao hawaamini watumishi wa Mungu. Na bahati mbaya ni kwamba hatuwezi kuwasaidia kama hawatamwamini Musa na manabii. Maana yake ni kwamba mafanikio yako hapa duniani, kuanzia kwenye kufanikiwa hapa duniani na kwenda kwenye milele wako, yanategemeana na mtu wa Mungu wa kweli uliyemwamini. Mtu wa Mungu. Alafu nyingine nilijifunza kitu hapo. Mungu ndo anayefanya watu wake pia. Mungu huwa anawapambania watu wake kuaminiwa. Hatujilazimishi au hatuforce au yani in fact hatulazimishi watu watuamini. Kumbukumbu la Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 9, Kutoka 19 ule mstari wa 9.
Kutoka 19 mstari wa 9, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito,
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nimekuja niongee na wewe kwa wingu zito.
ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini na
Nao wapate kukuamini.
wewe nawe hata milele.
Anasema nao wapate kukuamini, alafu
Anasema Musa akamwambia, okay, anasema
rudi mstari wa 9.
Mungu akamjia Musa katika wingu zito. Akamwambia mimi nakujia katika wingu zito. Hizi ishara nakuja nazo Musa, lengo langu ni kwamba watu wapate kunisikia.
Kukuamini,
Watu wapate kwanza
ili watu hawa wasikie ninaposema nawe, ndipo wapate kukuamini.
wasikie ninaposema nawe. Maana yake wajue kabisa huwa unanisikiaga. Wajue kabisa huwa unanisikiaga. Lakini pia wajue kabisa mimi Musa ndo huwa nakutumaga. Lakini pia jambo la tatu, wajue kabisa ujumbe wangu na neno langu unalo. Sauti yangu unayo, maelekezo yangu unayo. Na hapa shetani alifikisha watu mahali pa kutotaka kumwamini Musa tena, kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yametokea, majanga ambayo alikuwa anayapitia. Shetani akafikisha watu mahali pa kutaka kutokumwamini Musa tena. Anasemaje?
Anasema wapate kukuamini wewe nawe hata milele.
Wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Yaani Mungu alitaka. Na unajua moja ya kitu, kuna watu walikuwa wanashindana na Yesu, wanamwambia sisi ni wa Musa. Sisi ni wa Musa. Watu walikuwa wanashindana na mitume, sisi ni wa Musa. Yesu wewe uko kinyume na manabii, wewe uko kinyume na nini? Walikuwa wanashindana na Yesu. Moja ya shida ile ni kwamba Mungu alimfanya Musa, watu wamwamini Musa. Mpaka leo kuna watu wamebakia kuwa wanafunzi wa Musa. Wanaitwa kabisa wanafunzi wa Musa, watu wa Torati. Wanafunzi wa Musa. Yaani shida sio Musa, shida ni Mungu alifanya watu wamwamini nani? Musa, kwa sababu ile jambo mpaka leo linaathiri watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kusema nini? Najaribu kukujulisha ya kwamba Mungu pia naye anapambana kutaka watu wake waaminiwe. Na ndio maana mtu yote ambaye ana sauti ya Mungu ni mtu unayepaswa kumwamini. Sio muamini kila mtu anayefanya kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna watu wanaonekana wanafanya kazi kama vile ni kazi ya Mungu lakini sio ya Mungu. Usiwaamini hao. Muamini mtu kwa kumpima, mpime kwa neno. Mpime kwa neno. Ni nini? Kipimo gani tunatumia kupima watu? Kwa mfano tunatumia kilogram kupima vitu vyenye uzito. Tunatumia labda nini? Lita kupima vitu vyenye ujazo. Tunatumia thermometer kupima joto, degrees, vitu ambavyo tunaweza kuvipima kwa degrees. Ndivyo ambavyo tunatumia nini kupima mtu wa Mungu na mtu asiye wa Mungu? Neno la Mungu. The word of God is our standard. Neno la Mungu ndio kipimo chetu, ndio kipima chetu. Maana yake tutaangalia tabia zake, mwenendo wake, anachohubiri, anachofanya, shauku yake, mawazo yake, tutayaleta kwenye neno. Kama hayaendani na neno la Mungu, huyo sio mtu wa Mungu. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekwambia shetani pia atapambana hapo kwenye imani, atapambana usiwaamini watu wa Mungu. Hata Yesu alikuwa anawaambia watu, niaminini mimi. Niaminini mimi. Yesu alikuwa anawaambia watu wakati mwingine, niaminini mimi. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu unapaswa kuamini na kuna watu unapaswa usiwaamini kabisa. Ila kuna watu usipoamini ni kwa hasara yako, sio kwa hasara yao. Usipomwamini Musa ni kwa hasara yako, sio kwa hasara ya Musa. Kwa hasara yako. Nikuonyeshe pia mtu mwingine, hata Yoshua ilibidi Mungu afanye kitu ili aaminiwe. Yoshua sura ya 3 mstari wa 7. Masobra katarabaya mantarakarabo sheketereberebe robobo shantaramama manda katalabo shakarabababa kosiata lekosia kapariande lekozakadabalagadaba.
Yoshua 7. Anasema Yoshua sura ya 3 mstari wa 7, Bwana akamwambia Yoshua, hivi
Bwana akamwambia Yoshua, leo hivi nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli.
leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote.
Maana yake kuna kiwango cha utukufu na madhihirisho nitaanza kukileta mbele ya Israeli. Yaani wewe ndo nitakuwa nafanya vitu kupitia wewe ili watu wakuamini.
Anasema wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Wapate kujua mimi nitakuwa pamoja nawe kama vile nilivyokuwa na mtumishi wangu nani? Musa. Na lengo lake ni nini?
Anasema nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano.
Sasa ishia kwanza hapo. Lakini lengo lake ni kwamba watu wamwamini Yoshua.
Sawa.
Watu wamwamini Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipomwamini mtu wa Mungu, shetani anakuwa amekuzuia kupokea vitu kutoka kwa huyo mtu wa Mungu kuja kwako. Eti rudi kwenye ile Luka 22 mstari ule, tuanzie mstari wa 30.
Luka 22 kuanzia mstari wa 30.
Uone kitu pale. Luka 22 kuanzia mstari wa 30. Kwa sababu mstari wa 31 tumeona, mstari wa 31 32 tumeona shetani anataka watu wapepete. Anzia mstari wa 30.
Anasema mpate kula na kunywa machoni pangu.
No, anzia mstari wa 28, sorry, mstari wa 28.
Sawa. Nanyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
Ndio mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu yote. Anasema nyie ndio mliodumu pamoja nami. Yaani mbali na kwamba umedumu na Yesu muda mrefu, bado shetani anaitafuta imani yako. Yaani hao walidumu na Yesu muda mrefu kiasi kwamba mpaka Yesu anaondoka, lakini bado shetani ni aina ya kiumbe ambacho akijui, yani kwenye akili yake amejiwekea kwamba sijui kitu kinaitwa kupoteza. Shetani atakujaribu mpaka siku unaondoka hapa duniani au mpaka siku yeye anaondolewa hapa duniani. Ni hayo mawili tu. Shetani atakujaribu. Wewe alimjia Petro mara ya kwanza. Kwanza alimjia Yesu kama Yesu. Yesu akamshinda. Baadaye akamjia Yesu kupitia watu alionao. Ndio maana pia uwe makini, shetani akikushinda wewe kama wewe, atakujia kupitia watu ulionao. Akamjia Yesu kupitia Petro. Hivi unajua shetani Yesu alimkemea. Baadaye akamjia Yesu kupitia Yuda. Safari hii Yesu anamwambia na kweli kwamba mmedumu pamoja nami, lakini shetani bado, ule mstari wa 31 anawataka. Anataka wapepete kama ngano. Maana wadundishe huku na huku, dundishe huku na huku, peleka huku na huku. Awaondolee utulivu. Alafu anasema nimekuombea imani yako isitindike. Hilo neno imani isitindike, imani ya Petro ilitindika. Ilitindikaje? Yesu alipokufa, Petro alirudi kuvua samaki. Hiyo Luka ukisoma kule kwenye Yohana 21. Yohana 21 kuanzia mstari wa kwanza pale utaanza kujionea na kuendelea. Utaona Petro alirudi kuvua samaki. Biblia inasema yeye alirudi zake kuvua, na alirudi kuvua samaki, Yesu akamfuata tena alfajiri wakiwa wametoka kuvua samaki, akachukua mkate akaoka. Wamerudi kutoka kuvua samaki, hawana chochote. Yesu akavunja mkate akawapa, akavunja samaki akawapa, wakala. Walipomaliza akamwambia, je, unanipenda kuliko hawa? Mara ya kwanza, lisha kondoo zangu. Maana yake alikuwa ameshajaribiwa tayari, ameshaacha wito. Kwa hiyo ilibidi Yesu amjie tena, amrudishe tena. Kwa hiyo Petro alifikia mahali pa kuamini huyu inawezekana huyu hakuwa Yesu. Huyu hakupigwa hivi na kuaibishwa hivi, huyu inawezekana hakuwa Yesu. Kuna wakati shetani atatengeneza matukio ambayo ufike mahali pa kuamini Yesu hayupo, au Yesu hakuoni, au Yesu hakujali, au Mungu hakupendi, au ni kama vile Mungu hakusikiagi. Na ukikubali hilo jambo likakupata, tayari umekwenda na maji. Shetani pia atadisturb imani yako kwenye mambo ya Mungu. Kuna mwingine imani yako imekamatwa kwenye eneo la utoaji, uamini tena kuhusu kutoa. Kuna mwingine imani yako imekamatwa kuhusiana na ndoa, uamini tena kuhusu kwamba ndoa haipaswi kuvunjika au hatutaki kuvunja ndoa, uamini tena. Kuna mwingine imani yako imekamatwa kuhusu ushindi dhidi ya dhambi, uamini tena kama mtu anaweza kashinda dhambi, uamini tena. Uamini tena. Kuna mwingine imani yake imekamatwa kuhusu afya, haamini tena kama Mungu anaweza kuponya au anaamini kabisa hata ugonjwa alionao umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wakati Mungu amesema wazi kwa kupigwa, alipigwa ili tufanyeje? Tupone, tuwe huru, tuwe na afya. Kuna mwingine hapo alipo haamini kuhusu maombi. Haamini, shetani amempiga asiamini tena mambo ya Mungu. Mwingine haamini kuhusu ibada, haamini kabisa. Mwingine haamini kuhusu zaka, haamini kabisa. Hilo ni pigo, hiyo ni imani imekamatwa. Shetani na anapokukamata kwenye imani, mwenye yake ataishi kwa nini? Kwa imani. Maana yake akiikamata imani yako, ameyakamata maisha yako. Kwa tafsiri nyingine kwamba unakuwa huna maisha kwenye ile eneo. Shetani atakuendesha anavyotaka. Lakini pia imani, kwa nini shetani anaishambulia imani? Nikueleze mambo makubwa matatu kwa haraka haraka. Kwa sababu imani ndiyo nguvu ya Mungu inayomwezesha Mkristo kuyaweza mambo yote. Anasema Marko 9:23, anasema ukiamini yote yanawezekana. Anasema ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Maana yake imani ndio inaleta mambo yote kuwezekana. Imani ndio inaleta mambo yote kuwezekana. Lakini jambo la pili, imani yetu inazalisha ulinzi wa kimungu. Imani ndio siri ya ulinzi wa kimungu. Anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake imani inazalisha nguvu za Mungu zitakazokulinda. Lakini pia jambo la tatu, mahusiano yetu na Mungu yanaimarishwa na kujengwa kwa imani. Anasema Mungu anasema yote asiye na imani. Anasema kila anayemwendea lazima aamini kwamba yupo, kwa sababu yeye hapendezwi na mtu asiyekuwa na imani. Na huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu usipokuwa na imani. Kwa hiyo shetani akigusa imani yako, amegusa mahusiano yako na Mungu, na anakuwa amekuzuia usipokee kitu kutoka kwa Mungu, wala chochote cha kwako kisiweze kumfikia Mungu. Lakini pia jambo lingine la mwisho hapo kwenye imani, akiligusa, anakuwa akigusa imani yako ya kumwamini Mungu, maana yake akigusa imani yako, maana yake anakuwa amegusa mamlaka yako. Anasema yote ambaye akiuambia mlima huu ng'oka ukatoswe baharini, na asione shaka lolote ila aamini, jambo hilo litatokea na litakuwa la kwake. Kumbe imani ikiguswa ni uwezo wako, ni mamlaka yako imeguswa. Ndio lazima uwe makini. Paulo anasema hivi, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na nini tena? Imani nimeilinda. Imani inapaswa kulindwa. Imani kitu ambacho kinapaswa kulindwa. Imani inapaswa kulindwa. Kitabu cha Yuda, somea Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 3.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema,
Wa 3. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ulio wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia waraka huu na habari ya wokovu ulio wetu sisi sote. Yaani hivi, kama ningeandika mambo mengine, basi hayo mengine hayana nguvu kama hili. Ili nimeona kabisa imenilazimu hili jambo niandike. Imenilazimu, maana yake ni lazima hili jambo. Ilikuwa ni lazima. Yaani kama basi ningekuwa napaswa kuandika, ambacho ningekiandika ni hiki ambacho nawaambia. Sikiliza, imefanyeje?
Ilinilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
Ili niwaonye muishindanie imani mliokabidhiwa na watakatifu.
waliokabidhiwa watakatifu tu.
Mara moja. Maana yake imani kuishindania au kuilinda ni vita, it's a battle. Ni vita, yani kuipigania imani, uilinde imani, uhakikishe unaitunza imani, ni vita. Kuna mwingine ili uendelee kuitunza imani ulionayo, unahitaji uwe na muda wa kusoma neno. Ndio maana shetani anaipiga vita ya ratiba ya kusoma neno.
Ili uitunze imani ulionayo unapaswa kuomba. Moja ya kitu kinamjenga mtu kwenye maombi, kinajenga imani ya mtu na kuimarisha imani ya mtu ni maombi. Biblia inasema mkijijenga, anasema tukiomba katika Roho Mtakatifu huku tukijijenga, building yourself in the Holy Spirit by praying in the Holy Spirit. No, building yourself by praying in the Holy Spirit. Yuda sura ya kwanza. Hiyo hiyo Yuda sura ya kwanza mstari 20. Anatoa suluhu kwenye hiyo Yuda sura ya kwanza mstari 20 ya namna ya kulinda imani. Pale sasa ametuambia tuishindanie na mara moja imani tuliyokabidhiwa takatifu mara moja. Yuda sura ya kwanza hiyo mstari wa 20 anatupa suluhu.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika nini? Katika Roho Mtakatifu. Maana yake it is praying in the Spirit or with the Holy Spirit or praying in tongues that helps you to nurture, to build and to strengthen your faith. Kinachoimarisha na kujenga na kukuza imani yako ni maombi. Ndio maana lazima tuombe. Ndio maana shetani, lakini pia kinacholinda imani yako ni maombi. Unakumbuka Yesu alimwombea Petro? Alimwombea ili nini? Imani isitindike. Maana yake kinacholinda pia imani yako is prayer. Ndio maana mtu asiyeomba imani yake imeshambuliwa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba shetani ili aishambulie imani yako atashambulia ratiba yako ya maombi. Ili aishambulie imani yako atashambulia ratiba yako kwenda ibada, ili imani inayokuja kwa kusikia kunakotokana na neno la Kristo isiingie ndani yako. Atakushambulia kwenye ratiba ya neno. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Atakushambulia hapo ili usisikie. Warumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha pili ambacho kinamfanya shetani anakuja kukitafuta ili akiibe au akiharibu au akichinje kabisa, akiue kabisa, ni imani. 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 Na imani inaweza kupotea. Ndio maana lazima ilindwe. Inaweza kuibiwa pia. Ndio maana lazima pia ilindwe. Inaweza kuuliwa pia. Ndio maana lazima pia uilinde. Katika mashindano Petro, moja ya kitu ametuhakikishia kwamba alifanikiwa kukilinda mpaka mwisho. Sio hata jina, sio hata vitabu alivyoandika. Sio hata kanisa, ni imani. Maana yake mashindano makubwa ya kibinafsi ambayo unahitaji vita, yani uvipige vita vilivyo vizuri, ni mashindano ya kuilinda nini? Imani. Imani.